Nishawahi kufundishwa kwamba kwa mambo haya ya kitumishi haya, yaani hupaswi saa 9 za usiku zikukute umelala. Saa 9 ya usiku inakupata, unapaswa uwe umeshaamka, umeitengeneza siku. Ndio alfajiri inapoanzia hapo sasa, umeitengeneza siku yako njema. Yaani ni hatari sana kwa mtumishi kukutwa saa 9 usiku ukiwa umelala kitandani. Kwa sababu saa 9 usiku ikikuta umelala kitandani, adui anaharibu siku. Ameshakuvurugia. Yaani inapaswa uamke saa 9 usiku, uwe umeshatengeneza mazingira, hata kama adui akija kuharibu, tayari jina la Bwana limeshakitwa kwenye madhabahu ya Bwana, ama umeshalitangaza jina la Bwana, ama umeshatengeneza siku yako njema katika ufalme wa Mungu. Hata kama adui akija anakuta tayari umeshaziba ile mianya ambayo itamsaidia kukushambulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Leo hii sasa tunataka tuendelee na somo letu kwamba tunataka tuone siri gani zipo tena kwenye muda wa asubuhi. Nimekuambia ukisikia asubuhi, mahali pengine umetaja alfajiri, mahali pengine umetaja mapambazuko, mahali pengine umetaja mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sio unashangaa tukikutana na neno mapambazuko, tukakutana na alfajiri, tukakutana na asubuhi na mapema hivyo. Bwana asifiwe. Akimaanisha ni muda wa asubuhi, majira ya saa 9 ni mpaka majira ya saa 5 asubuhi na dakika 59. Hiyo ndio inaita asubuhi, inaitwa alfajiri, inaitwa mapambazuko. Mwanga unaanza kuona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuendelee. Katika majira ya asubuhi, asubuhi ni wakati wa kubarikiwa. Hebu sema asubuhi ni wakati wa kubarikiwa. Yaani baraka tunazipata asubuhi, sio usiku. Asubuhi ndio tunabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu akitaka kuachilia baraka kwa kupitia watumishi wake ama kwa kupitia yeye mwenyewe anakuja physically kukubariki wewe, ni asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi. Wewe uliyelala, lisikie neno la Bwana. Baraka yako ya siku ya leo unaipokea kipindi cha mapambazuko, unaipokea kipindi cha alfajiri, unaupokea kipindi cha mchana ama asubuhi na mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kitabu cha Mwanzo sura ya 21 mstari wa 14, alafu tutasoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 32 mstari wa 24 mpaka wa 30. Tuanze na kitabu cha Mwanzo sura ya 21 mstari wa 14, tutaruka tutasoma mstari wa 19 mpaka mstari ule wa 20. Biblia inasema Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema. Hebu sema asubuhi na mapema. Akatwaa mkate na kiriba cha maji akampa Hajiri. Hebu sema akampa Hajiri. Kwa lugha nyingine ukisoma zile Biblia zingine nakwambia akambariki Hajiri. Bwana Yesu asifiwe. Akamtwika begani pake na kijana akamruhusu naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Kulitokea ugomvi kwenye hii familia. Sara alipozihakiwa na mtoto anayeitwa Ishmaeli, mtoto wa bibi mdogo wa mke wa Ibrahim, bibi mdogo yule Hajiri, alimzalia mwana akiitwa Ishmaeli. Sasa ikafika wakati wa karamu ya kuazimisha mwaka wa kuzaliwa Isaka. Maandiko yanasema Ishmaeli akamletea zihaka bibi yake Sara. Ndipo Sara akasema, akamwambia Ibrahimu, sasa huyu hatalisi pamoja na mwanangu, mfukuze. Jambo hili likawa ni gumu sana katika maisha ya Ibrahimu. Ibrahimu akaenda kumuuliza Bwana, na Bwana akamwambia, isikilize sauti ya mke wako. Unaona hayo majibu? Ibrahimu akaenda akamuuliza Bwana. Sasa alimuuliza saa ngapi? Usiku. Alimuuliza saa ngapi? Usiku. Bwana akamwambia, kwa sababu uliisikiliza sauti ya Sara mke wako kipindi kile anakuambia ingia kwa Hajiri. Sasa kama uliweza kumsikiliza, hata ile alilokuambia mfukuza, msikilize. Oh, haleluya. Ibrahimu alipomsikiliza ikabidi sasa aamke kama maandiko yanavyosema, akaamka asubuhi na mapema akambariki Hajiri. Sasa alipombariki Hajiri, Hajiri naye aliondoka kwa manunguniko, kwa sababu Ibrahimu alikuwa tajiri wa mali, alitegemea kwamba Ibrahimu atampa ng'ombe, atampa sehemu ya mali alizonazo ambazo alipaswa azimiliki na nani? Na Isaka mwanae. Lakini Biblia inatuambia kuna siri iliyojificha wakati wa asubuhi. Kumbe kile kiliba cha mkate, kile kipande cha mkate pamoja na kiliba cha maji ndio ilikuwa ni baraka. Biblia inasema wakaenda katika lile jangwa la Beersheba wakapotelea huko. Biblia inasema maji yakaisha na mkate ukawa umefanyaje? Umeisha. Yule Ibrahim Hajiri akasema sasa mwanangu Hajiri asinifie karibu, akamweka kiasi cha mtupo wa mishale. Biblia inasema Hajiri akaanza kulia, akaanza kunongoneka, analia, analia, lakini mtoto alipogundua kwamba kile kiliba na ule mkate ilikuwa ni baraka ya kuwafanya wao waweze kufika tu pale jangwani, iishie hapo, ufungulie ukurasa mwingine. Maandiko yanasema wakati analia Hajiri, Biblia inasema kwamba malaika kutoka mbinguni akamwita Hajiri, Hajiri, unalilia nini? Mungu amesikia sauti ya mwanao huko aliko, nenda tukamshike mkono. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Hajiri alipokwenda kumshika mkono Ishmaeli mwanae, sasa angalia ule mstari wa 19 anasema Mungu akafumbua macho naye akaona kisima cha maji. Mungu akafumbua macho, akamfumbua macho naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba cha maji akamnywesha kijana. Mstari wa 20 unasema Mungu akawa pamoja na huyo kijana. Maandiko amesema Mungu akawa pamoja na nani? Kwa nini asingekuwa pamoja na yule mama? Eti si walikuwa wawili, mtoto na mama. Biblia inasema Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde. Kwa nini asiwe pamoja na mama? Tujiulize swali hapo. Si walikuwa wawili? Kwa nini Mungu amfumbue mama macho aone kisima, alafu mama achote maji amnyweshe mwanae, alafu maandiko yanatuambia Mungu akawa pamoja na kijana? Kwa nini asingekuwa pamoja na mama? Mjawahi kujiuliza? Kwa nini asiwe pamoja na mama? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu Mungu alisema huyu naye ametoka kwenye uzao wako, naye nitafanya nini? Nitambariki. Naye atafanya nini? Kwa hiyo mama akawa anatembea kwenye baraka ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Mama akawa anatembea kwenye baraka ya nani? Ya mtoto, kwa sababu mtoto naye alitoka kwenye viuno vya Ibrahimu. Likatimia lile agizo alilosema, kwa sababu huyu naye ametoka kwenye kiuno chako, viuno vyako, kumbariki nitambariki, naye atazaa masaidi 10 na ngapi? 12. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini baraka hii inapatikana asubuhi? Ni muda ambao unaweza ukabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako baraka ni ya kushindaniwa. Mwambie jirani yako baraka ni ya kushindaniwa. Huwezi tu kaipata bule bule. Kile kitendo cha wewe kuamka asubuhi uje hapa ni kuna mapambano umekutana nayo. Mara mwili unamwambia usiamke, mara mwili una wengine amka, mara mwingine unasema ah, bwana leo lala lala kidogo kwa sababu wewe jana ulikuwepo, kwanza ulikuja umechoka sana, endelea kulala. Yaani unakutana na upinzani, mwili unataka uendelee kulala, lakini roho iko razi kuitafuta baraka ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 32 mstari wa 24 mpaka wa 30. Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Hebu sema hata alfajiri. Mapambano yalianza saa ngapi? Kwa haraka haraka hapo. Anasema hivi, Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Wewe unahisi hayo mapambano yalianza muda gani? Usiku wa manane. Hebu sema yalianza usiku wa manane. Usiku wa manane. CVC walishagaimbaga ule wimbo. Kuna nini usiku wa manane? Kuna nini usiku wa manane? Azaria anajua wakati waliimbaga ule wimbo wa usiku wa manane, anaelewa. Watu wa CVC nyosha mikono juu.
Si mnaelewa usiku wa manane kuna nini? Sasa ndio mapambano yalianzia hapo na Yakobo. Yakobo anashindana na huyo mtu usiku wa manane mpaka ikafika alfajiri. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo anafika alfajiri, Yakobo anajua kabisa alfajiri ni wakati wa kufanya nini? Wa kubarikiwa. Hebu endelea kusikia. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akategua uvungu wa paja lake Yakobo alipokuwa akishindana naye. Ule mstari wa 26 akasema, niache niende maana kuna pambazuka. Huyo mtu anasema niache niende maana kuna pambazuka. Yakobo akasema sikuachi usiponibariki. Sikuachi usiponibariki. Hebu mwambie jirani yako, nami simuachi Mungu mpaka unibariki. Mungu sikuachi asubuhi mpaka unibariki. Hebu mwambie jirani yako, sikuachi Mungu mpaka unibariki. Hebu sema, Mungu leo sikuachi mpaka unibariki. Mwambie Mungu leo sikuachi mpaka unibariki. Angalia ule mstari wa 27, akamuuliza jina lako ni nani? Unaona tena akaanza kumchengesha. Anamuuliza jina lako ni nani? Akasema mimi naitwa Yakobo. Akamwambia jina lako hutaitwa tena Yakobo. Na mimi nataka nikwambie, hutaitwa tena masikini, bali utaitwa mbarikiwa. Hutaitwa tena tasa, utaitwa aliyebarikiwa. Heri aliyezaa, atakayezaa, atakayezaa na kuongezeka. Hautaitwa tena mnyonge, bali jina lako litaitwa mwenye uweza, mwenye nguvu. Hautaitwa tena dhaifu, jina lako utaitwa ni mtu mwenye afya. Yakobo akaambiwa hautaitwa tena Yakobo, akamwambia jina lako utaitwa Israeli, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini unaniuliza jina langu? Akambariki huko. Hebu sema akambariki huko. Hebu sema akambariki huko. Pokea baraka ya Bwana ukiwa mahali hapa. Pokea uweza wa Bwana ukiwa mahali hapa. Pokea afya njema ukiwa hapa. Ufunguliwe katika jina la Yesu ukiwa hapa. Hata wewe unayenisikia kupitia mtandao ya kijamii, pokea baraka ya Bwana hapo ulipo, kama neno la Bwana linavyosema. Yakobo akabarikiwa pale pale. Na wewe ukiwa umekaa kwenye kitanda chako, Mungu akubariki. Umekaa kwenye gari lako, Mungu akubariki. Unatembea barabarani, Mungu akubariki. Unapita kwenye njia ambazo wewe unaona kwamba huwezi, sikia neno la Bwana hapo ulipo, baraka ya Bwana itakujia na kukupata hapo ulipo. Maandiko anasema akambariki huko. Yakobo akapaita mahali pale Penueli. Ndio maana hata sisi tulipaita hapa ni Chang'ombe, kanisa la makimbilio. Ni Chang'ombe, kila mtu mwenye mwili atakimbia kuja hapa kupokea majibu kutoka kwa Bwana. Nami nataka nikwambie, baraka ni ya kushindaniwa, baraka ni ya kushindaniwa, baraka ni ya kushindaniwa. Usitake kukaa tu hivi kinyonge, lazima ufike hatua, uchukue hatua ya kumwambia Mungu, mahali hapa nimekaa, oh, usiponibariki mimi huwezi kwenda pamoja nami, ni mpaka unibariki. Siwezi kutoka mahali hapa mpaka umenibariki. Musa akafika mahali akasema, Baba, uwepo wako usipokwenda nami huwezi kututoa hapa. Ndio maana Mungu akamwambia, uso wangu utakutangulia na amani itakuwa juu yako, utakwenda pamoja nami, uso wangu utakutangulia. Nami nakwambia, ukitoka mahali hapa, uso wa Bwana utakutangulia. Ukitoka mahali hapa, baraka ya Bwana itakutangulia. Ukitoka hapa, afya yako itakutangulia. Ukitoka hapa, oh, kufunguliwa kwako kutatimia katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi, siri nyingine tunaiona, asubuhi ni lango la Mungu la kuachilia wokovu. Ni lango la Mungu la kuachilia wokovu. Asubuhi ni lango la Mungu la kuachilia wokovu. Asubuhi ni kipindi ambacho kumbe asubuhi inatafasiriwa kama vile ni mlango unaoachilia wokovu. Asubuhi ni mlango unaoachilia wokovu. Yesu Kristo alifufuka asubuhi na mapema, akawa ni mlango wa kuachilia wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 19 ule mstari wa 15. Mwanzo sura ya 19 ule mstari wa 15, Biblia inasema Lutu Akatoka akasema na wakweze walio waposa binti zake, akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Bwana atauharibu mji huu. Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze. Biblia inasema mstari wa 15 huo, wa 14 tulianza wa 14, wa 15, hata alfajiri ndipo malaika akamhimiza Lutu. Hata alfajiri malaika akamhimiza Lutu akisema, ondoka mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Mungu alikusudia kumwokoa Lutu, lakini bahati mbaya mke wake kama mnavyojua aligeuka akatazama nyuma, akawa nguzo ya nini? Ya chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Kutoka sura ya 14 ule mstari wa 24. Kutoka 14 mstari wa 24, ikawa katika zamu ya alfajiri. Hebu sema ikawa katika zamu ya alfajiri. Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri. Mungu anataka kuwaokoa wana wa Israeli. Hebu sema Mungu anataka kuwaokoa wana wa Israeli. Na useme mimi Mungu akitaka kuniokoa lazima alichungulie jeshi. Hebu sema lazima alichungulie jeshi. Unajua tumezungukwa na jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mnaelewa hiyo? Mnajua tumezungukwa na falme, mamlaka, wakuu wa giza pamoja na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa Mungu anapotaka kukuokoa lazima achungulie falme, mamlaka, wakuu wa giza pamoja na jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa kipindi kile ilikuwa ni jeshi kabisa la Farao, physically damu na nyama. Lakini sisi maandiko yanatuambia kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali katika falme, mamlaka, wakuu wa giza pamoja na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa Mungu alipolichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri. Nami nataka nikwambie kwa maombi haya ya asubuhi, jicho la Bwana limeshachungulia falme, mamlaka, wakuu wa giza pamoja na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, na atawafadhaisha katika jina la Yesu aliye hai, ili wewe ukombolewe, wewe uokolewe kutoka kwenye mitego ya adui, wewe uwe huru, utangaziwe uhuru wa kufunguliwa kwako, utoke na baraka za Bwana. Biblia inasema akayaondoa magurudumu ya magari yao. Nami nataka nikwambie wale wanaokufuatia sasa, Mungu atakwenda kuyaondoa magurudumu yao yawe mazito yasiweze kukufikia wewe, ili jina la Bwana liendelee kutukuzwa. Akaondoa magurudumu yao hata yakaenda kwa uzio, na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Ndipo Mungu akamwambia Musa, oh, kuna jambo nakwenda kulifanya. Weka fimbo yako juu ya maji, nami nitagawanya bahari ya Shamu, mtapita katikati yenu, kwa sababu hao maadui waliokuwa wakiwatesa, hao maadui walikuwa wakiwanyanyasa, oh, mimi Bwana leo nitawapigania, nanyi mtanyamaza kimya. Nami nataka nikwambie, haijalishi ulikuwa na wingu kubwa la maadui wamekuzunguka, lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo Bwana anakwenda kukupigania, nawe utanyamaza kimya, na hatimaye utafungulia ukurasa mpya wa wewe kuendelea kuliazimisha jina la Bwana, wewe kuendelea kulisifu jina la Bwana, kusimulia matendo makuu ambao Bwana amekutendea, kusimulia wema wa Bwana ambao Bwana amekutendea, kusimulia uaminifu wa Bwana mkuu ambao Bwana amekutendea, kusimulia huruma za Bwana ambazo ni nyingi hazikomi Bwana atakazokutendea katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile asubuhi ni asubuhi ya kuona miujiza ya Mungu ikitendeka katika maisha yako. Asubuhi ni majira ambayo unapaswa kuona miujiza ya Mungu ikitendeka katika maisha yako. Angalia kile kitabu cha Marko sura ya 16 ule mstari wa 2 na ule mstari wa 9. Biblia inasema hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Walinunua mafuta manukato Wapate kwenda kumpaka Bwana Yesu alipokuwa kaburini. Biblia inasema kitabu cha Marko 12:16 mstari wa pili, ule mstari wa pili sasa anasema hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza. Ule mstari wa 9, naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma alimtokea kwanza Mariamu ambaye kwamba alimtoa pepo saba. Hebu sema alimtokea. Huo ni muujiza. Huo ni nini? Kutokewa na Bwana Yesu ni muujiza. Na wewe leo Bwana Yesu akutokee katikati ya kazi unazozifanya, katikati ya kile utakachogusa kukifanya kwa mkono wako, live ukutane na Bwana Yesu kwa kudhihirisha wema wake na matendo yake makuu katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile asubuhi ni kipindi cha Mungu kuondoa vizuizi vinavyokufanya usifanikiwe. Bwana Yesu asubuhi asifiwe. Yaani asubuhi ni kipindi cha Mungu kuondoa vizuizi vinavyokufanya usifanikiwe katika maisha yako. Asubuhi ni kipindi ambacho Mungu anakwenda kuondoa kila aina ya kizuizi kinachokufanya wewe usifanyaje? Usifanikiwe. Ni kipindi ambacho Mungu anakwenda kuondoa kile kizuizi kinachokufanya usipate ajira. Unanielewa? Lakini ni kipindi ambacho Mungu anakwenda kuondoa kizuizi kinachokufanya usizae, usipate mtoto, usiolewe, usioe. Ni kipindi ambacho kinakufanya Mungu aondoe kizuizi kinachokufanya usiendelee na masomo. Halo? Yakobo sura 20, Yohana sura ya 20, Yohana sura ya 20 mstari wa kwanza na wa pili. Nimesema kipindi cha asubuhi ni kipindi cha Mungu kuondoa vizuizi vinavyokufanya usifanikiwe, usiweze kuona fursa iliyoko mbele yako. Amen. Yohana sura ya 20 mstari wa kwanza na wa pili. Hata siku ya kwanza ya juma, hebu sema siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri kuangalia giza, kungali giza, kungali giza bado. Hey. Kungali giza bado. Angalia alichokiona. Akaliona lile jiwe limeondolewa wapi? Eh? Akaliona lile jiwe limefanyaje? Na yeye alikwenda kwa lengo la kufanya nini? Maana yake kile kizuizi ambacho kilikuwa kinamsababisha asiweze kukutana na Yesu, lile jiwe lilikuwa limefanya nini? Limeondolewa. Angalia ule mstari wa pili. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemuondoa Bwana kaburini. Kilichomfanya ajue wamemuondoa Bwana kaburini nini? Ni lile jiwe lilikuwa limeweka kita, limewekwa yani lile jiwe mpaka yule mfalme yule alikuwa anajiita Pilato aliweka sahihi kwamba hapa hawezi kutoka huyu mwamba. Tumeweka jiwe, huyu mwamba hawezi kutoka, akitoka wataanza kutuletea habari nyingine nyingine. Ili jiwe ni zito la kilo sijui ngapi, likawekwa pale kiasi kwamba hakuna mtu awaye yote atakayeweza kuliondoa. Tunaelewana vizuri eh? Akasema, akaenda mbio akamwambia yule fundi, Bwana Yesu, Bwana wamemuondoa Bwana kaburini wala hatujui alikomweka. Hebu angalia Mathayo 28 mstari wa kwanza na wa pili. Utakutana na sura hiyo hiyo. Mathayo 28 mstari wa kwanza na ule wa pili. Biblia inasema hata sabato ilipokwisha. Hebu sema hata sabato ilipokwisha. Ikapambazuka siku ya kwanza ya juma. Kule tumeambiwa alfajiri. Ikapambazuka siku ya kwanza ya juma. Mariamu na Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Angalia. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni. Hebu sema malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni. Hii ndio imeeleza vizuri sasa kwamba malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe Akalikalia. Nami nataka nikwambie asubuhi ya leo, yuko malaika atashuka kutoka mbinguni, ataliviringisha lile jiwe ambalo limekuwa kizuizi usibarikiwe, limekuwa kizuizi usiolewe, limekuwa kizuizi usipone, limekuwa kizuizi usipate kazi, limekuwa kizuizi usiweze kumhudumia Bwana, usiweze kumtumikia Bwana. Bwana anasema asubuhi ya leo kuna malaika atashuka, ataviringisha kile kizuizi, kile kizingiti ambacho kimeonekana kwako ni kikwazo. Bwana atakwenda kukiondoa, na akishakiondoa utakuwa huru, na akishakiondoa utaona fursa zilizoko mbele yako. Akishaondoa utaona amani kwenye ndoa yako. Akishaondoa utaona watu wanaokolewa kwenye familia yako. Akishaondoa utaona unapata ajira. Akishaondolewa utaona unapata fursa ya kwenda kusoma, sio hapa tu, nje ya nchi na mipaka yote utakwenda, kwa sababu jiwe lililokuwa limekuzuia limeondolewa. Maandiko yanatuambia kuna mlango wa kufaa sana umewekwa mbele yako, lakini wapingao ni wengi. Kwa neno la Bwana, malaika wa Bwana, haijalishi wanapinga wengi, haijalishi wanazuia wengi, uko mkono wa Bwana, iko chanda cha Bwana kikishuka kitaviringisha kila aina ya uharibifu, kitaviringisha kila aina ya kizuizi, ili kuhakikisha kwamba neno la Bwana linatimia. Neno linasema, nimekuwekea mlango mbele yako ambao hapana atakayeweza kuufunga. Oh, Biblia inakisema hakuna atakayeweza kuufunga, which means kwamba malaika atashuka, ataviringisha kila aina ya kizuizi ili Bwana ajitukuze katikati ya maisha yako, ili Bwana ajitukuze katikati ya uzao wako, ili Bwana ajitukuze katika ujana wako, ili Bwana ajitukuze katikati ya maisha yako. Oh, katika jina la Yesu aliye hai, pokea muujiza wa Bwana, pokea fursa ya Bwana, pokea mtazamo mpya wa Bwana, pokea msimu mpya ambao Bwana anakwenda kuutengeneza baada ya kuliviringisha jiwe katikati ya maisha yako. Oh, baada ya kuliviringisha jiwe katikati ya msimu ambao wewe unaona kwamba haiwezekani, lakini Mungu anasema inawezekana kwake yeye aaminie. Biblia inatuambia mtu anapoona kwamba ana imani kiasi cha chembe ya haradali, anaweza kauambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, asione shaka moyoni mwake, amini ya kwamba hilo analolisema limetokea. Nasi tunasema ya kwamba leo malaika akishuka atakwenda kuliviringisha jiwe lililokuwa limeweka uadui kati yako na maisha yako, katikati yako na ufalme wa Mungu. Leo Bwana anakwenda kuliondoa ili baraka za Bwana ziwe juu yako, ili fursa za Bwana ziwe juu yako, ili amani ya Bwana iwe juu yako. Upokee kicheko na changamko katika jina la Yesu aliye hai. Namalizia sasa. Asubuhi ni wakati adui yako anaweza kukuvizia na kukuua ndoto zako. Ni kipindi ambacho adui anaweza akakuvizia vile vile asubuhi kwa lengo la kufanyaje? La kuua ndoto zako, kwa lengo la kuua ndoto zako. Lakini Bwana atakuokoa na mtego wa adui. Ni kipindi ambacho adui anaweza akakuvizia kwa lengo la kuua ndoto zako, lakini Bwana atakuokoa na mtego wa adui. Kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa kwanza na wa pili. Kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa kwanza na wa pili. Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Ule mstari wa pili. Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku, wakamzingira, wakamvizia usiku kucha. Wakamzingira, wakamvizia usiku kucha. Penye lango la mji wakanyamaza kimya usiku kucha, wakisema, na tungoje mpaka mapambazuko. Hebu sema, na tungoje mpaka mapambazuko. Yaani adui anaweza kukuvizia usiku kucha na asikupate. Anasema ngoja tumvizie mapambazuko ile asubuhi anapotoka kwenda kwa bwana wake, ili na sisi tufanyaje? Tumuue. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anasema na tumngoje mpaka mapambazuko ndipo tutamuua. Wanamgoja mpaka mapambazuko wafanyaje? Wamuue. Lakini angalia neno la Bwana linasema hivi kwenye kitabu cha Zaburi 57, si wamekusudia kukuua ndoto zako asubuhi, si wamekusudia kuharibu future yako asubuhi.
Mungu anasemaje kwenye kitabu cha Zaburi 57 mstari wa 6 mpaka wa 11? Wameweka wavu ili kuninasa miguu. Wameweka wavu ili kunasa afya yako. Wameweka wavu ili kunasa uchumi wako. Maandiko yanasema nafsi yangu imeinama, wamechimba shimo mbele yangu, wametumbukia ndani yake. Ule mstari wa 7, E Mungu, moyo wangu uthabiti, moyo wangu uthabiti. Nitaimba zaburi, amka utukufu wangu, amka kinanda na kinubi, nitaamka alfajiri. E Bwana, nitakushukuru kati ya watu, nitakuimbia zaburi kati ya mataifa. Maana fadhili zako ni kubwa hata mbinguni, na uaminifu wako hata mawinguni. E Mungu, utukuzwe juu ya mbingu na juu ya nchi yote, uwe utukufu wako. Sasa Daudi alikuwa amezingirwa usiku mkucha na maadui, akagundua kabisa hawa wananisubiri mpaka asubuhi ili waniue. Daudi akaanza kuimba usiku, akaanza kuimba usiku. Ndio maana kuna watu usiku wanapambana sana na mashambulizi usiku, lakini Bwana huwa anawaonyesha ushindi. Kuna wengine wanaota wanakimbizwa kabisa usiku usiku, lakini akiamka asubuhi amefadhaika. Kwa nini? Bwana amekupigania. Anachotaka uingie asubuhi uendelee kulisifu jina la Bwana, kulishangilia jina la Bwana, kueleza wema wa Bwana, kueleza matendo makuu ya Bwana, kueleza sifa kubwa za Bwana, kueleza uaminifu wa Bwana. Ndipo Bwana huwa anaingilia kati na vizuizi vya maadui wanaotaka kuua ndoto yako, ili usione fursa mbele, usione kuendelea kwako. Lakini Bwana kwa kusamini ndoto iliyoko ndani yako, Bwana atakupigania na kuendelea kulisifu jina lake. Bwana atakupigania na kuendelea kudhihirisha matendo yake makubwa. Ndio maana akasema hakuna silaha inayoweza ikasimama mbele yako ikafanikiwa. Hakuna silaha ya mauti inayoweza ikasimama mbele yako kwa majira ya asubuhi ikafanikiwa. Hakuna silaha ya umaskini inayoweza kuua ndoto zako. Lakini Bwana anasema yuko pamoja na wewe ili akuokoe. Hata utapopita kwenye maji mengi hayatakugharikisha, lakini Bwana ataendelea kuwa pamoja na wewe. Praise team, tumwimbie Bwana kwa kumsifu na kumwabudu, ili Mungu atusaidie asubuhi ya leo, ili Mungu atupiganie asubuhi ya leo, ili Mungu atubariki asubuhi ya leo, ili Mungu atufungulie fursa ya sisi kutubariki, ili Mungu atufungulie fursa ya kuondoa vizuizi vilivyoko katikati yetu kwa malaika ashukaye kutoka mbinguni akavilingishe kila aina ya vizuizi viondoke katika jina la Mungu aliye hai.
Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, utusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, nenda nasi. Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, utusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, nenda
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, mioyo yetu tunaileta kwako, nafsi zetu tunalizileta kwako, kama ambavyo umetuambia asubuhi ya leo ni asubuhi ya kuziona fursa zilizoko ndani ya majira ya asubuhi. Ni asubuhi ya kubarikiwa. Bwana Yesu, ninaomba neema yako kwa uweza na nguvu za mtukufu wako na nguvu za uweza wako wa Roho wako Mtakatifu. Baba, ukawabariki watu wako kama ambavyo uliweza kumbariki mtumishi wako Yakobo na ukageuza identity yake, ukasema kwamba hataitwa tena Yakobo mdanganyifu, ataitwa Israeli kwa sababu ameshindana na wewe naye akashinda. Na alivyoshindana na wewe Bwana Yesu, maandiko yanatuambia ulimbariki huko alikokuwa. Bwana Yesu, watoto wako wako mahali hapa wanahitaji baraka kwa sababu wameshindana na falme na mamlaka na wakuu wa giza usiku kucha, na sasa wanahitaji kubarikiwa na wewe, wanahitaji neema kutoka kwako. Wanasema hawakuachi mpaka umeondoka, umewabariki. E Bwana, kwa neema yako asubuhi ya leo ninaomba uwabariki watoto wako hawa, usiwaache kama ambavyo uliendelea kumbariki mtumishi wako Yakobo, akapokea neema ya baraka kwako, akapokea neema ya kuinuliwa, akapokea neema ya kutukuzwa, akapokea neema ya kujulikana kwamba sasa huyu ni mbarikiwa, na ukadhihirisha matendo yako, akazaa kabila 12 za wana wa Israeli. Na mpaka sasa e Bwana tunashuhudia kwamba liko taifa la Israeli kupitia baraka ambayo Yakobo mtumishi wako ulimbariki. Nami naomba watoto wako e Bwana uendelee kuwabariki, uendelee kuwajaza, ili atuae wakafike wakaijaze nchi kwa neno lako e Bwana. Baba, kwa neema yako umetuambia asubuhi ni lango la kuachilia wokovu, ni lango la kuachilia wokovu, kama ambavyo ulimpigania Lutu mtumishi wako pamoja na watoto wake alfajiri. E Baba, waliokoka kwa neema yako, waliokoka kwa uwezo wako, waliokoka kwa nguvu zako, waliokoka kwa mamlaka yako. Nami naomba, kuna watu wanapita kwenye changamoto ngumu, wanapita kwenye mazingira magumu kiasi cha kwamba nafsi zao zinaweza zikaangamia, lakini kwa asubuhi ya leo e Bwana, ni majira ambayo Bwana tunaomba neema yako, kama ile neema iliyokuwa juu ya mtumishi wako Lutu pamoja na watoto wake, wakaokolewa kutoka kwenye uharibifu, wakaokolewa kutoka kwenye maangamizi, wakaokolewa kutoka kwenye mambo ambayo Bwana watoto wako hawezi kutoka. Tunaomba neema yako e Bwana, kama ambavyo uliweza ukalichungulia jeshi la Farao, jeshi la Misri, jeshi la Wamisri, ulipolichungulia ukaliona, Baba uliachilia neema ya wokovu katikati ya maisha ya wana wa Israeli, wakatoka wakaendelea kulisifu jina lako, wakatoka wakaendelea kuliabudu jina lako, wakafika mahali Miriamu akachukua tarumbeta akaanza kuimba kumshangilia Bwana. Oh, akasema mpanda farasi na magari yao wameangamia. Wao walikuwa wakitaja magari, wakitaja farasi zao, lakini sisi asubuhi ya leo tunaendelea kulitaja jina lako, tunaendelea kulipigania jina lako, tunaendelea kulisifu jina lako, tunaendelea kuliinua jina lako. Baba, ukaachilie wokovu katikati ya watu wako wanaopita kwenye nyakati ngumu, wanapita kwenye mazingira magumu, wanapita kwenye nyakati za shida. Baba, wema wako kaudhihirishe, huruma zako zikadhihirike, uweza wako kadhihirike, uaminifu wako mkuu kadhihirike. Bwana Yesu, umetuambia asubuhi ni asubuhi ya kuona miujiza, kama ambavyo wana wa Israeli walivyokuwa wakitoka asubuhi wanaokota mana, ulikuwa ni muujiza kutoka kwako e Bwana. Uliachilia mana, chakula kutoka mbinguni, chakula kutoka mbinguni, uliachilia kwale kutoka mbinguni. Baba, kwa neema yako ninaomba watu wako, ninaomba watu wako watakapotoka mahali hapa asubuhi ya leo e Bwana, wakutane na miujiza, wakutane na miujiza, wakutane na miujiza, ili matendo yako Bwana yadhihirike katikati ya watu wasiokujua wewe, kupitia matendo ya miujiza ya watu wako e Bwana. Kanisa likuamini wewe, watu wasiokujua wakakujua wewe kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wakajua kwamba mbingu ndizo zinazotawala, Kwa neema yako Bwana tukatarajia tuone miujiza asubuhi ya leo. Vile vile umetuambia asubuhi ni kipindi cha Mungu kuondoa vizuizi. Baba, tunakushukuru kwa sababu asubuhi ya leo utakwenda kuviondoa vizuizi. Japo adui amekusudia kuua ndoto zetu, lakini wewe Bwana umesema, oh, utaendelea kutupigania, utaendelea kutusaidia kama ambavyo ulimsaidia mtumishi wako Daudi akasema, wamenivizia miguu yangu, wameniwekea mitego miguu yangu. Baba, kwa neema yako mtumishi wako Daudi akasema, nafsi yangu imeinama, nitakuita asubuhi, nitakuita usiku. Oh, Daudi akaendelea kulitaja jina lako usiku kuja hata ilipofika asubuhi. Baba, ulitangaza wema wako, ukamtoa katika mtego wa adui zake. Nami ninaomba e Bwana, kuna watu wanapita kwenye kipindi kigumu, kuna watu wameviziwa hatua zao, kuna watu wameviziwa nyayo zao, kuna watu wameviziwa uzao wao, kuna watu wameviziwa uzao wao wasiweze kuzaa, kuna wengine wamewekewa laana katikati ya maisha yao ili wasiweze kufanikiwa, kuna wengine wamewekewa vizuizi katika afya zao. Oh Baba, kwa neema yako, kama ambavyo malaika alishuka akaliviringisha lile jiwe akalikalia, Yesu akatoka kaburini. Kwa neema yako e Bwana, kuna vitu ambavyo watu wako wamewekewa vigingi, wameweka vizuizi. Oh Baba, ondoa, ondoa vizuizi vyao kwa malaika wako e Bwana, viringisha kila kikwazo, kila kizuizi kilichoonekana kwamba ni kikwazo katikati ya maisha yao, wasiweze kufanikiwa. Oh Baba, kwa neema yako sasa wakafanikiwe. Ninamuona malaika akishuka akiviringisha jiwe lililokuwa limezuia usizae. Namuona malaika akishuka anaviringisha jiwe lililokuwa limekuzuia usifanikiwe, usiajiriwe, usioe, usiolewe. Oh, ninaliona jiwe linaviringishwa katikati ya ndoa yako iliyokuwa inazuia ndoa yako isiwe na furaha, isiwe na amani. Oh, malaika wa Bwana ninamuona anaviringisha jiwe katikati ya afya yako. Oh, ninaona uzima katikati ya afya yako. Maandiko yanatuambia nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Oh, pokea ushindi kwa damu ya mwana kondoo, pokea neema kwa damu ya mwana kondoo, pokea kufunguliwa kwa damu ya mwana kondoo, pokea uzao kwa damu ya mwana kondoo ambao hakupenda maisha yao hata kufa. Nasi e Bwana, kwa neema yako tunatangaza uzima, hatutakufa bali tutaendelea kuishi na kuyasimulia matendo yako makuu. Oh Baba, ninatangaza uzima kwa mtu huyu Bwana anayenitazama sasa. Ninakutangazia hautakufa bali utaishi na utaendelea kuyasimulia matendo makuu ya Bwana, kwa sababu adui alikuwa amevizia hatua zako ili kuua ndoto zako. Nami nataka nikwambie hataweza kuua. Oh, hataweza kuua. Nani anaweza akasema neno nalo likathibitika ikiwa Bwana hakulisema? Nami nataka nikwambie Bwana amesema hivi, hautakufa bali utaendelea kuishi na utasimulia matendo makuu ya Bwana. Maana kwa kupigwa kwake Bwana Yesu wewe ulipokea uzima, wewe ulipokea uzima, ulipokea afya, ulipokea kufunguliwa. Nami natamka ukafanikiwe kama ambavyo roho yako ifanikiwavyo, ukafanikiwe kama ambavyo roho yako ifanikiwavyo. Mpenzi, sikia neno la Bwana, ukafanikiwe kama ambavyo roho yako ifanikiwavyo, ukainuliwe kama ambavyo roho yako ilivyoinuliwa, ukafunguliwe kama ambavyo roho yako imefunguliwa leo katika jina la Yesu aliye hai. Uhimidiwe Mungu kwa sababu ya rehema zako nyingi. Tunakushukuru mno kwa sababu Bwana umekuwa pamoja nasi, umekuwa pamoja nasi, umekuwa pamoja nasi. Asante kwa ushindi huu ambao Bwana umewachilia katikati yetu. Bwana Yesu, ni wakati huu sasa tunapokwenda kukutolea matoleo yetu kwa mioyo yetu ya kupenda. Bwana Yesu, naomba ukaikubali sadaka hii ikapate kibali machoni pako. Kupitia sadaka hii kanisa lako ukaliinue, ukalifungue kwa ajili ya utukufu wako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Baraka zako ziwe na mimi, na macho yako yawe na mimi, mapenzi yako yawe na mimi, kwa mkono wako kweli Na macho yako,
Na macho yako yawe na mimi,
mapenzi yako,
mapenzi yako yawe na mimi,
Mungu wangu, Mungu wangu, kwa mkono wako Mungu
kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki.
kwa sadaka hii umenichagua kabla sijazaliwa, ukanichagua kuwa nabii wa mataifa yote. Utanitangulia, sitaogopa chochote. Utanitangulia, sitaogopa chochote. Utaviringisha jiwe, sitazuiwa na chochote. Utazuia maadui zangu kunifikia, Mungu, maana kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki.
Bariki. Bwana Yesu, nakushukuru kwa mkono wako umetubariki, kwa mkono wako umetufungua, kwa mkono wako umetuondolea vizuizi ambazo Bwana vilikusudia kuua ndoto zetu. Kwa mkono wako Bwana utaendelea kutufanya kuwa hai. Kwa mkono wako Bwana utaendelea kututambulisha katikati ya mataifa. Kwa mkono wako tutaendelea Bwana kuijaza nchi. Kwa mkono wako tutaendelea kuifanya kazi yako sawa sana mapenzi yako. Kwa mkono wako tutaendelea kuokolewa na mitego ya adui. Bwana Yesu, tunakushukuru mno. Asante kwa ajili ya matoleo haya ambao watoto wako tumekutolea. Bwana Yesu, ikubali sadaka hii ikapate kibali machoni pako. Baba, tunakuinua kwa sababu ya rehema zako na ukuu wako mkuu na uaminifu wako mkuu. Uinuliwe kwa sababu ya furaha hii ambayo Bwana tunayo sasa. Asante kwa ajili ya kicheko hiki ambacho Bwana umekiachilia ndani yetu. Asante kwa ajili ya uweza na nguvu zako ambazo Bwana umeziachilia katikati yetu. Asante kwa kibali ambacho Bwana tasa kimeshadhihirika katikati ya watu wako. Asante kwa afya hii ambayo Bwana umeachilia katikati ya watu wako. Asante kwa kuwafungua wajoli wako. Asante kwa kuwafungua watu wako, e Bwana. Asante kwa kutuweka huru kwa neno lako. Asante kwa kutupigania, e Bwana, kwa neno lako. Pokea sifa na utukufu, e Bwana. Pokea sifa na utukufu, e Bwana, kwa maana wewe Mungu unaendelea kutusaidia, kwa maana wewe Mungu unaendelea kutupigania. Uinuliwe Mungu wa kweli wa pekee, pamoja na Kristo Yesu uliyemtuma kwetu. Bwana Yesu, pokea sifa na shukrani kwa kuwa Mungu umetusaidia. Na sasa kanisa, pokeeni baraka za Bwana. Bwana Yesu akubarikie na kukulinda. Bwana Yesu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Yesu akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuenende na amani ya Bwana.
Kwa mkono wako kweli umenibariki.